Kimsingi awali ya yote mdogo wangu, mimi niseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo linakuja kwa makusudi yake. Hivyo hatuna budi kuendelea kuhuzunika, kufikiria, tuyache yapite, tugange yajayo. Nachokusihi tu ni kwamba ni lazima tuendelee kukumbuka yale maagizo ambayo wazazi wametuhusia. Upendo, hekima, busara ndio silaha kubwa katika maisha yetu. Binafsi yangu sitofarijika siku moja nikakuona mdogo wangu unapotea ingali mimi kaka yako nipo. Ila nitafurahi kuona mdogo wangu siku moja upo na amani, upo na furaha. Na kama endapo inatokea umekutana na changamoto yoyote na kuhusu wewe, usisite kuniambia. Mimi kama kaka yako nitakusaidia. Kumbukumbu ambayo unatakiwa unayo kichwani, unatakiwa ujue mimi ndo baba na mimi ndo mama. Kwa nitawajibika vile ambavyo kwa chochote kitakachotokea ili kusudi kuweza kutimiza malengo na kusimama imara kama baba. Sawa mdogo wangu?
Sawa, mimi nakuelewa kaka. Lakini kitu ambacho kinanipa mawazo ni kwamba maisha yetu tutaendesha vipi? Kwa sababu mama ndo alikuwa kila kitu ndani, kula yetu, kulala yetu, yeye ndio kiongozi wa yote. Na wewe mwenyewe kaka hapo unajua kabisa una kazi. Maisha yetu yataendaje? Yaani hicho ndio kinachonipa mawazo tu.
Mimi nikusihi tu. Unajua Mwenyezi Mungu siku zote ni wa ajabu sana. Sawa, unaweza ukasema hivyo sina kazi, na ni kweli, lakini unaweza ukashangaa pia. Nikaa nimetoka tu kwenda kwenye mihangaiko yangu ya kila siku, nikarudi hapa nikawa na banka la hela, nikapata fedha nyingi sana na maisha yakaendelea kuwa mazuri. Hii yote ni kwa sababu hii moja. Mafanikio huja ndani ya siku hiyo moja tu, pasipo kujali muda, nyakati wala saa. Mungu akiamua, ameamua tu. Kwa misingi hiyo, hatuna sababu ya kuendelea kuhuzunika, kufikiria, kuwaza. Alafu nikusihi tu, unatakiwa ujue kwamba umri wako kwa sasa pia bado mdogo mno. Kwa hiyo usikaribishe mawazo mengi katika kichwa chako. Kukaribisha mawazo ni tatizo. Sawa? Mimi nitafurahi ningekuona mdogo wangu, eh? Nafurahi. Usihuzunike bwana.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nashukuru kama umeweza kunielewa basi hamna shida hilo. Basi unaweza kaenda ndani kwenda kupumzika.
Kakipa. Kwani tatizo nini? Mbona umekuja hivyo una hasira kama unataka kupasuka?
Sasa kama nina hasira ni mimi au wewe? Alafu kama mimi nina hasira wewe inakuhusu nini? Sipendi. Wewe fuatilia mambo yako. Mimi uniache kama nilivyo, sitaki bwana. Napokuwa nafanya mambo yangu uniache. Habari za kunifuatilia mimi sitaki. Wewe kazi yako hapo ni kufanya usafi ndani, kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. So watu kuku wanakunya kunya hapo, usafi ufanyi, upo upo tu. Mambo gani hayo? Unataka nizungumze mara kibao ndio unisikie? Jinga kabisa. Alafu vyombo vyenyewe muda wote hujaviosha vimekaa tu hapa. Hauna mpangilio mzuri, yani you are different systematically. Una akili timamu wewe?
Nisamehe.
Unakaa unanifikiria fikiria mimi. Mimi sio kufikirika.
Basi kakaangu, naomba unisamehe.
Nikusamee na nini hapa? Puzi mjinga wewe mmoja wewe. Osha vyombo na vitakate hivyo. Vitakate.
Domo kama kuku.
Karibu. Nakuja subiri. Karibu.
Habari yako?
Salama. Karibu.
Asante. Yule kaka yako yupo?
Yes, yupo ndani.
Naomba uniitie.
Ah, Mpemba, bosi wa hapa mjini, bosi mwenye hela zako. Vipi kaka?
Safi.
Jitu lenye mihela yake hilo. Mwanangu una pesa kaka, we noma.
Sikiliza bwana.
Vipi?
Lile swala langu vipi? Naona siku zinazidi kwenda tu.
Kaka. Sasa yani zingatia wewe mwanangu na mambo yatakuwa sawa tu.
Sasa sikiliza. Nakupa siku hizi? Malizia, nakupa siku ngapi?
Kaka, siku mbili ndogo kaka.
Mimi sitaki mjadala, nishakwambia nakupa siku mbili.
Basi sawa.
Siku hapa sirudi tena hivyo.
Mimi kuelewa ndugu yangu. Sawa, lakini ndogo hizo ndugu yangu.
Hakuna cha udogo huo. Nishakupa siku mbili. Mimi naenda.
Basi sawa ndugu yangu, sema zingatia basi.
Welegeze macho.
Hamna hayo kaka ndugu yangu. We ndugu yangu wa faida kabisa, eh.
Mimi hapa sirudi tena hivyo.
We, Kakipa.
Ah?
We na Mpemba mna shida gani?
Aka, sijui hamna issue yoyote. Kwani hatuna issue yoyote, kwani kuna nini?
Hamna issue yoyote? Hamna issue yoyote vipi wakati mtu kaja kabisa hapa anaonekana yupo serious. Sijui anakudai, sijui umemfanya nini mwenzako.
Mimi wakudaiwa mimi? Ah, mdogo wangu, hizo ishaanza kunichoka tena huko. Mimi nidaiwe. Hamna, yule mwanangu alikuwa unasikia mchongo ulivyokuwa au vipi? Nilimwahidi nikamchinjie kuku. Umeelewa? Lakini dakika mwisho sikuweza kwenda. Na mimi mwenyewe nimegafrika na mambo yangu kichwani. Lakini hamna kitu chochote, yani hamna hapo.
We nidanganye. Kama mmefanya na mazingazinga yenu huko uende ukarekebishe. Maana mimi masuala ya ugomvi siyataki. Unajua kabisa maisha yetu jinsi yalivyo hapa nyumbani. Kwa hiyo karekebishe huko.
Hizo hadisi mimi siwezi kugombana za mimi na utuzima wangu ningegombana hivi. Yaani mimi nafanya kunjana ngumi hivi. Ah, wewe kuwa na amani mdogo wangu, hamna issue, sawa?
Mimi maugomvi hata sitaki mwenzio.
Na hamna anagombana za mtu mzima akagombane vipi sasa? Ah. Ah. Na hii kuku yenyewe mshanichosha. Nikiwekea pumba mnakula, mtama mnakula, mahindi usiseme. Natumia hela hapo gharama hizo. Ah. Kokwa. Mdogo wangu Kokwa. Njoo mara moja. Ah. Umenoga. Ah. Sasa mdogo wangu, kuna swali na nikuulize.
Swali gani tena? Maana ushaanza hivyo Kakipa mambo yako ya ajabu ajabu.
Swali hili kidogo liko nyeti sana, serious hili.
Nyeti wapi? Yaani wewe mambo yako ya ajabu ajabu ajabu. Haya niambie, mambo ya kuchinjana kuku au?
Yaani hapa issue iko vipi? Ushawahi kukaa kufikiria hata kuolewa hivi, kwa kuwa kupata hamu, kwa kuwa na mchumba nini, kuvalishwa pete?
Yaani Kakipa wewe mambo yako. Sasa mimi niwaze kuolewa sasa hivi iliweje jamani? Yaani sijawahi kuwaza, kufikiria, kukani hata kuhisi kwamba nahitaji kuolewa, labda kuwa na familia, sijui na mtoto. Sitaki wala sihitaji.
Wewe yani hata kuota harusi hujawahi.
Yaani mimi cha msingi tu hapa sasa hivi naangalia maisha yangu yanaenda vipi basi. Haya masuala ya kuolewa, sijui kufanya nini, mimi hata siwazi wala sijali wala nini Kakipa.
Sawa, nenda kapumzike tu ndani, nimekuelewa.
Mimi nilijua tu mambo yako ajabu ajabu hivyo hivyo. Tena masuala ajabu ajabu ajabu. Mimi nilijua.
Hapa kweli nimealika shughuli watu, alafu wamenisusia kuja kwenye shughuli. Sasa huu mchele, ubwabwa wa maji, vitunguu, nyanya, pilipili, bamia. Takula tu mwenyewe, nitafanyaje? Hata kuota.
Karibu.
Habari yako?
Salama. Karibu.
Shakaribia. Vipi huyo kaka yako yupo?
Hapana, Kakipa yupo. Ameenda mpirani kule juu.
Mbona simuelewi? Maana na siku zinazidi kwenda tu. Juzi nimekuja hapa nimepa siku mbili. Lakini bwana naona simuelewi, siku zinazidi kwenda tu. Mimi yani sielewi kabisa. Na nilimwambia kabisa haya mambo sitaki atokee.
Wewe bwana Kijanga. Kwani wewe na Kakipa mna shida gani? Eh? Hebu niambie mimi, labda naweza nikakusaidia. Kwa sababu kakaangu yule namjua kabisa ni kivuruge. Unaweza kumwambia jambo asubuhi, jioni kashasahau. Alitimizi kwa wakati. Hebu niambie mna shida gani?
Sikiza kwambia binti. Kaka yako alinifuata nikamkopesha pesa. Na tumekubaliana mimi na yeye pesa sinirudishie nije nikuoe wewe.
Eh?
Sasa nashangaa siku zinazidi kwenda, sioni chochote kinachotokea wala nini.
Yaani mmeazimana pesa alafu ndio uje kunioa mimi.
Ndivyo ilivyo.
Ushawahi kukaa kufikiria hata kuolewa hivi, kwa kuwa kupata hamu, kwa kuwa na mchumba nini, kuvalishwa pete?
Sasa kama hizo pesa mliazimana alafu mhusika mwenyewe ndo mimi. Mimi kwa kweli sipo tayari. Yaani hilo swala halitowezekana. Yes, mimi sipo tayari. Yaani sijawahi kufikiria wala kuanza kuolewa kwa muda huu.
Sasa sikiliza. Kama hutaki kuolewa na mimi, mwambie kaka yako anirudishie pesa zangu. Hutaki kuolewa na mimi? Mrudishie pesa zangu. Wajinga nyinyi. Mnakaa tu hapa mnachukua pesa za watu, nimekubaliana vizuri lakini bado. Tena akija mpe taarifa.
Kulikoni, mbona upo katika hali hiyo?
Kakipa, nimeshajua kila kitu kinachoendelea baina yako wewe na Kijanga. Nimeshaelewa kakaangu, nashukuru. Nashukuru sana. Yaani Kakipa, mimi siwezi kuamini wewe utoke hapa unaenda kukopa pesa eti uniweke mimi bondi, mimi nikaolewa na Kijanga. Kakipa, you serious? Yaani mimi naenda kuolewa na Kijanga kweli? Kakangu, nimeshakwambia mimi mdogo wako sijawaza bado, sijafikiria kuolewa eh. Na mambo kibao nayowaza katika akili yangu. Bado nawaza kuendesha maisha yangu. Nawaza nina ndoto zangu kibao bado nahitaji kuzitimiza kakaangu.
Baada uweze kutafuta pesa unipeleke shule ya ufundi, unachukua pesa eti unakopa pesa wewe ili mradi uniweke mimi bondi.
Kokwa, Kokwa mdogo wangu, Kokwa. Ni sahihi yote unayozungumza, lakini acha leo nikueleze ukweli. Kweli mimi nilichukua fedha kwa Kijanga na nia yote na dhumuni ni kutaka kuiokoa hali ya mama. Nafikiri mwenyewe unatambua mama alikuwa ni mgonjwa, anaumwa sana, na mimi nilishindwa. Ningefanyaje kama kijana wake wa kwanza? Sina kazi, sina sehemu yoyote ambayo mimi kipato naweza kaingiza fedha. Kijanga ni mshikaji wangu wa karibu, nilikuwa sina budi kumuomba vile ili kusudi nitatue tatizo. Lakini kumbe kwa bahati mbaya pia nimejitahidi kupambana kadri ya uwezo wangu. Nitegemea mama anaweza, hata mama anaweza nikaokoa uhai wake. Ombe tu mdogo wangu, naomba unisamee bure. Nisamee bure mimi kaka yako, mimi kaka yako. Najua moyo wako unaumia sana, lakini haikuwa lengo. Haikuwa lengo mdogo wangu, lengo lilikuwa ni kuokoa uhai wa mama. Hebu vuta picha kama leo hii mama angekuwa hai, ufikiri ingekuwaje? Unahisi nani tungeteseka, tungeishi katika maisha ya shida kama haya?
Inatosha Kakipa, inatosha.
Ah!
Inatosha. Mimi nimekuelewa, lakini nakwambia tena mimi sipo tayari kuolewa na Kijangwa. Yaani sipo tayari kabisa. Kakipa, nipo radhi nipambane kwa hali na mali, nifanye biashara yoyote, nitakusaidia kulipa hiyo pesa. Lakini mimi sipo tayari kuolewa kakaangu, naomba unisamehe katika hilo. Sipo tayari kuolewa na Kijanga. Nitafanya biashara yoyote mimi.
Sawa.
Nitauza hata uji kakaangu ili mradi tu tukalipe hiyo pesa.
Kokwa.
Mimi sipo tayari kuolewa.
Basi mdogo wangu nimekusikia, basi nimekusikia. Nimekusikia, nimeona moyo wako ni vipi unavyosononeka. Mimi nikuahidi tu kitu kimoja mdogo wangu, kama utojali, nitafanya kila mbinu kusudi niweze nimrudishie Kijanga pesa yake. Mdogo wangu, umeongea kwa uchungu. Natamani sana uendelee na shule, upate maisha mazuri. Piga moyo konde mdogo wangu. Nitajua nafanya nini kuweza kulitatua tatizo hili. Sawa? Unaelewa? Najua moyo wako unaumia mdogo wangu. Kokwa, usinilaumu bure, nisamehe hata ikifa leo nisiwe na dhambi. Nilifanya jitihada kwa ajili ya kuokoa uhai wa mama, lakini ndo bahati mbaya imetokea tu. Nakupenda mdogo wangu, nakupenda sana zaidi ya vile unavyofikiria. Sawa, mimi nitakupambania. Umenisikia ninachokisema lakini? Eh? Umenisikia?
Nimekuelewa kaka.
Basi naomba ucheke mdogo. Naomba ucheke, utafurahi, utabasamu katika hili, eh? Sawa mdogo wangu, eh? Hebu jaribu kuchukulia jambo la kawaida, sawa?